Ajai for 12 years.
Sasa atakuwa na perform mara ya kwanza kwa klabu yako.
Pale Maxis. Ndamlipa. Mimi nitachukua simu. Na mimi nishasema Ringtone, mimi ndakupatia kazi ya kuperform pale kwa club. Juu kunywangi pombe.
Na umemtumia ile na ukambook.
Hamuja chukua simu, lakini sasa invite through nyinyi. Ringtone, chukua simu yangu na kama tuchukui nimekuwa tarehe 6 pale Maxis, nitakulipa. Na mimi saizi niko wazi wazi ila kulipa pesa nzuri, pesa nzuri. Na wewe ndakwenda kuwekea mahali utajificha, ukunywe pombe, uvute bangi, ufanye umalaya.
Labda unaweza kulipa.
Juu wewe unajifanya ni gospel na tunajua unakunywa hizo vitu.
Anavutanga bagi
Ai.
mpaka pombe.
Na wanawake. Sio kitu nafanya pale, nitamwekea nini? Nitamwekea VIP ajifiche,
Imejificha.
Yake.
afiche ushuhuda na testimony pale.
Kwani unasema anaitwa Ringtone?
Ringtone, Poko.
Ringtone?
Poko. Malaya mkubwa.
So thank you mama yako.
Yo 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 people, how are you doing? This is Waweru TV na tuko hapa mtaa wa JKIA na Mwesh mama ya Eriko.
Mama yao.
Sema president.
President mwenyewe.
Uko aje mzee?
Niko salama?
Aha.
Nimetulia tu.
Aha. Ni Waweru TV tumeungana na Rick Be TV.
Kwanza naona kuna gwanda, sijui niite gwanda ama ni nguo aina ipi umepiga. Hii ni aina ipi?
Hii inaitwa, hii ni juala. Juala ile ya kuuza takataka. Unajua ile ya nini? Ile ya kuweka nini? Ndio tumedesign hapa.
Oiza kubeba taka.
Tumepigana taka. Tumepiga nayo luku. Luku moja ndawazimu.
Na ni nani amekutengenezea ama ni wewe mwenyewe umejiundia?
Anaitwa Lee. Anaitwa Lee the designer. Anaitwa Lee the designer. Huyu ndio amenijengea hii. Jengea hii.
Na kiatu ni gani?
Kiatu ni gani?
Balenciaga.
Balenciaga. We, si buti hii Eric.
Hebu
Si buti. So Eric, hapa tuko maeneo ya JKIA na tunaona unaelekea Uganda.
naelekea Kampala. Tuko na show pale inaitwa Africa Laughs. Tuko na Zimbabwe, Nigeria, tuko na South Africa, tuko na Uganda, tuko na Zambia. Of course tuko na president of comedy kutoka Kenya.
Mbona president wewe ndio comedian ambaye kama kuitwa president ni jina lako na kukubali ndio. Mbona you are more travel comedian yani?
Because I'm the funniest. Unajua mimi ndio mchekeshaji maarufu mkubwa nchini na pia barani. So unaona nikisafiri sana kwa sababu mimi nachekesha sana. Ukichekesha sana unasafiri sana.
Na nakumbuka pia ulisema uache kuitwa comedian.
Comedian, I'm not a comedian. I am an entertainer. Originally mimi ni comedian, siwezi kataa. Lakini sasa nime metamorphosize, nime evolve into an entertainer. Yes.
Eric, tukirudi juzi last week tuliona kuna yule DJ ambaye amekwama hapa Kenya na uliweza kusema yule jamaa ajitokeze amlipie bili zake na pia ambukie first class ya kurudi South Africa. Je, hii mambo imetimia?
Imetimia, msichana nimesikia amesaidiwa. Kulikuwa na tashwishi kidogo, maanake yule jamaa alisema msichana anadanganya. So mimi nikajipa siku 4 nisikie story ya ule mwanaume. Unaona? Lakini nika realize ubaya huyu mwanaume tumepata a lot of complaints. Vile nilifanya ile story DM yangu imejaa. Watu wanasema oh. So kitu kilimsaidia, alienda akaambia presenter Ali, anaitwa presenter Ali.
Presenter the brown guy.
The one guy, presenter Ali. Akamwambia kwamba mbona president hakui fair? Ule msichana amekuja akamwambia nilimuibia. Mbona kabla hajakuja na polisi, mbona sisikie mimi ndasema nini? Wewe useme hii, wewe aseme hii. Useme wewe unadanganya, unadanganya. Ila nimedhibitisha kwamba ako na kesi mingi. Ako na kesi mingi pale kwa DM yangu. Kesi kadhaa wa kadha.
Ni mkora.
Mingi sana.
So pia Chris Black tuliona walifanya ile peace maandamano pale town wakisema ulimharibia. Alisema yeye si Nigerian, yeye ni Uganda.
Hiyo walikuwa wanafanya maandamano ya nini?
Walifanya maandamano yako wewe ya ulimharibia jina na unafukuza wale mainvestor kutoka nchi za nje.
Nataka kuambia Chris Black awache upumbavu, asinikasirishe. Juu nimenyamaza. Nitamshika leo na nitamdeport. Asiseme the word Eric Omondi. Anyamaze kimya, asifungue ulimi na anitaje ama nipigie simu. Asifanye interview nyingine, asiende maandamano nyingine. Yaani, he's a thief, I have evidence. Sasa ajaribu kunyamaza, atulie na ajifiche na asitaje jina langu, asifanye action lolote. Maanake nikikasirika atapenda. So mu advice, mwambie asinini, asifanye chochote, no action, no words. Kwa sasa niliulizwa, Ali alinipigia akaniambia, Eric, kabla ushike Chris Black, tafadhali tunaomba umsikize hapo, ali make sense.
Venye yeah.
Unajua Kwa wisdom inasemanga hata kotini ukienda, wanasemanga washahidi wanasema nini, mshtakiwa anasema nini.
Mshtakiwa.
That's the only way I went back. Nimsikia Ali. Aliniambia Eric, wewe ni mtu mkubwa. Mbona umsikize tu. Bado sijamsikiza juu nimekuwa busy. Lakini asiende mbele yangu aanze kusema vitu na kufanya matendo ambayo utafanya nikasirike. Kwa sasa umeona tume take over industry na tukasema promoter wote asilete msanii
Kama hajakwambia.
Bila kupitia kwako.
kama hajaniambia. Kuna watu wanaitwa Jabali Africa walinipigia simu yangu wanaleta Zuchu. Nikahakikisha wamelipa Zuchu 50% ya Eldoret, 50% ya Ngong Race Course 10 na tarehe 11 Disemba. Na nikahakikisha Zuchu amelipiwa ndege za kurudi. Na nikahakikisha kwamba tutakuwa na wasanii watano ambao ndio wana headline ile show. Sasa kama wewe ni promoter, before you call me, don't. Usijaribu. Na ukitaka kujaribu, wewe enda jaribu, utakuwa ni example poa kwa nitafurahi sana.
Enda mbele. Una lipi labda president pia la kuambia, tukikumbuka nyuma kidogo kuna watu ambao walikuchokoza, labda uliwasamee Obinna na Kamene ama bado una nini?
Niliwasamehe wale, manake Yesu anasema pale wasamehe kwa maana wajua wanachokitenda. Wako na wanafanya nini? Walikuwa wenyewe kwa pale kwa radio na uko na mic na uko na 4 hours. Sasa umeshaongea story ya hii, ukaongea hii, bado unaona kuna 2 hours.
Nakumbuka rais walisema kwamba kuna ile video ya Oga Obinna ile ukasema ile yake amepiga kama na zako unapiga, akasema zako unapiga na bikini, unaweza mjibu aje?
Ya unajua zangu zinaenda, zake haziendi.
Zake unasema ziko na views ngapi?
Kidogo sana. So na kwa maana unaona sasa ananipiga vita. Ila Obinna tuko sawa. Alinipigia simu. Ndio naambia Chris Black, Obinna ndugu yangu. Na mimi napenda tukawa, alinipigia simu. Akaniambia bro, hasira ya nini? Aliona ile video nilifanya. Sema hiyo napenda tukawa immediately. Sema bro, hasira ni ya nini? Tukaongea kama comedians. Tukapelekana kama wanaume, tulisikizana. Kamene na tukiwa Mombasa. So hao wawili tuko sawa.
Alafu mheshimiwa, nikuulize kwamba ile kazi unaona utaichukua ama uliachilia ile kazi ulipewa na Rick?
Nilichukua ile kazi ya Ringtone, achukue simu, ageshi WhatsApp message. Nilimwambia kwa nini sijaanza kazi? Buda saizi watu wanatafuta kazi. Mdosi akanipatia kazi. Mdosi achukue simu yangu.
Akupea kazi Arunda sio wapi?
Ndio sasa achukue simu, ni mjanja
Na mbona hukumfuata mpaka kule Runda ukaenda kumuuliza?
ana nyumba, ni mjanja, achukue simu. Anajua mjanja.
Eric, pia Chris Black aliweza kusema kuwa DJ wa juu DJ.
Yes, sasa Chris Black niko na two message to him. Nilipa na akasema usimpeleke na uchunguze, wacha sikia story yake. So nataka kumtafuta nisikie story yake. Ndio maana namwambia kabla nimtafuta ache perepere. Tupatane kwanza tusikizane. Juu niko na kesi zake mingi, lakini nimeziweka kando mpaka sasa nataka nisikie. Lakini pia sika ndipo Black amesema oh, amenipatia unapata president.
President limit, unamlimitia time president.
President.
Eric pia.
Mimi sio kama Ruto. Democratic. Mimi ni authoritarian. Mimi ni dictator. Ndamuumiza. Sio democratically elected. Kwa kiti milele ni Zimbabwe. So lazima aende polepole na mimi.
So mzee wangu, last week this week tulikuwa tunakugoja pale parliament ukileta ile mswada yako na haukukuja. Ilifanyika mbona
Asi uko mjapewa nini?
Alisema Tuesday next week.
Nimesema Tuesday. Tuesday tuko parliament nje na tuko ndani. Na nataka media wote wakuje. Tunaanzisha mjadala officially. Babu Owino pamoja na Jalang'o pamoja na KJ. Wana table ile. Unajua tulitable last time. Watu wakaenda, wengine wakashindwa, wengine wakarudi. So this is a new so nikamwambia tuendelee, wakasema hatuwezi endelea.
Mnaanza upya.
Si hatukujui hiyo story. Nachomeka bro.
Yaani mhot.
Niko ni hot. So Tuesday
Okay, na nguo yako ikuchomi sana?
No.
Ni joto. Ni Eric Kichoma.
Ndugu yangu. Yaani inakuwa ni kichoma. Yaani in Africa.
Yeah.
Yes my brother. Yes. Si astaki wasanii ni support. Sisi tunapigania wale chipukizi. Wale upcoming. Sasa unaona wengine wani support. Wanajua ikipita watacheza more Kenyan music. Sasa wanacheza tu BN, Khaligraph, Nadia, Otile Brown. Juu hiyo wanacheza ni 5%. So tukilazimisha media wacheze 75, wataanza kutafuta watu Babadogo huko Eastlando. So that's why unaona wa support. Lakini mimi sihitaji support yao. Mimi nahitaji support ya bunge.
Wakuje, itasaidia hata wakubwa wakuje, wale wadogo, itakuwa vizuri tukisapotiana. Ila wasipo support sisi lazima tupitishe. Wangeni support ingekuwa rahisi. Sasa kama pale Tuesday utapata ndakuwa mimi na media tu. Hata MP ananiuliza hao mwenye wafuatia wako wapi?
Hata KRG.
KRG amenisupport. KRG amenisupport.
Sana. Nakumbuka kwanza ile time ya kule juu
KRG amenisupport. Amenisupport sana. KRG amenisupport.
Mheshimiwa, nywele yako bado hujaregesha ile style yako ile mpya, mbona hujaweka bado?
Ile style mpya nataka nianzishe nayo mwaka. Ile nikiweka sitaitoa for 2 years. Nitakuwa na retouch tu. So, nilikuwa nimetest tu. Kuna vitu tuna change change. Nywele yangu ni kama kuoda gari. Unakuja na test narudi China, so ina test wana modify vitu kama, but hiyo ndio itakuwa my new look. My new look.
So Uganda unaenda kwa siku ngapi Uganda?
Naenda siku moja tu. Nafika leo na perform leo narudi kesho.
Okay.
Yeah bro. Yes. Yes. Enza kisambo ya. Yes. Tuko na program inaitwa Talanta 47. Tusha shoot Machakos, tumeenda kushoot Kiambu, tunaenda 47 counties. Itakuwa kwa TV, itakuwa kwa Instagram yangu na YouTube yangu. Ile ni ya kutafuta sio comedians tu, musicians, actors, acrobats, dancers, ni Talanta. Inaitwa Talanta 47. Tushaianza ila tutai launch officially in 2 weeks. So iko hiyo iko. Yeah. So long as uko na talent, tutachukua 5 from each county, the top 5 from Kiambu, top 5 from Machakos, Kisumu, Kilifi, alafu wote tutawaleta Nairobi.
So kuwe na
Watakaa hapa for month. Out of all those tutachukua now the national top 5. Unaget? But hiyo process yote itakuwa imeexpose watu.
Everyone.
No, wote, wote talent.
msanii talent.
Ni kama America's Got Talent. Sasa utapata mbele comedian atashinda ama atakuwa ni musician ama atakuwa ni acrobat. Mshindi atakuwa ni mmoja. But tutakuwa na top 5 winners wenye watakuwa na zao. Hey, nikwambia saa hizi mazee hata mtanifuata.
Na wazimu.
Mtaniona.
So Eric, unaweza kuconfirm Ringtone ana pesa juu ulimpigia simu na aishi Runda.
Ni Runda. Alafu unajua na South C. Na huko penye naishi hakuna garden. Pale unajua ni one bed unapata mchanga.
Unasema Ringtone anaishi kwa one bedroom.
South C. Najua kwake. So wasipeleke huko juu mimi hizo. Mimi ni Runda tu. Na hiyo 50K akileta hata sitaichukua. Tutapatia msanii afanye video.
Hata ulisema ile pesa ameweka hapa kwa mfuko ni
Ni Jaguar naijua.
kwani hajairudisha?
Si leo tuseme mtu anaenda kutana na mtu, anapigia Jaguar. Sema mdosi, kuna kakipindi Jaguar kujia kujia. Jaguar anatoa, anaweka kwa rubber band anampea. Amekuwa ni pesa sini 3 years sasa.
Na itumiangi?
Je, anaisha jioni. Anaisha jioni. So Jaguar la ikiwa na nimeweka fuel. So
Mheshimiwa, pia kuna job yako ambayo ukafungua ya furnitures kule, iko wapi ile mahali unapumzika kila Monday, inaitwaje kule?
hapo pale.
Lavington, ile mkapiga kitu pale na Mboya juzi. Kwa hiyo
Oh, pale ya weekend. Inafaa mkuje bana muone. Mbona mkuje nita invite media, kuja tukunywe tu chai, tupige tu story, tukule lunch. Ni mali cool sana. Ndio invite.
Na klabu yako imebakisha siku ngapi ndio ifunguliwe?
Club yangu tuna launch officially hapo November 6th. Ndio sasa tuna launch. Inaendelea.
O, klabu inaendelea.
Inaendelea.
Labda utaita wasanii wa Kenya kui lounge ama ni wa nje ya Kenya?
Nitaita wasanii wa Kenya, msiziita wa nje. Lazima niite wa Kenya peke yake.
So mao
Ndio yule mtu anaja perform tangu siku za Kibaki. Ushaona mtu ambaye lazima aliperform Kibaki ndio alikuwa president. Ameshika stage. Ajai for 12 years
sasa atakuwa na perform mara ya kwanza kwa klabu yako.
pale Maxis. Ndamlipa. Mimi nitachukua simu. Na mimi nishasema Ringtone mimi ndakupatia kazi ya kuperform pale kwa club. Juu hakunywangi pombe.
Na umemtumia ile na ukambook.
Hamjachukua simu lakini sasa invite through nyinyi. Ringtone, chukua simu yangu na kama tuchukui tarehe 6 pale Maxis nitakulipa. Na mimi saizi niko wazi wazi ila kulipa pesa nzuri, pesa nzuri.
Labda unaweza kulipa.
Na wewe ndakwenda kuwekea mahali utajificha, ukunywe pombe, uvute bangi, ufanye malaya. Juu wewe unajifanya ni gospel na tunajua unakunywa hizo vitu.
Anavutanga bagi
Ai.
mpaka pombe.
Wanawake. So kitu nafanya pale nitamwekea nini? Nitamwekea VIP ajifiche,
Imejificha.
Yake.
afiche ushuhuda na testimony pale.
Bwana unasema anaitwa Ringtone?
Ringtone Poko.
Ringtone?
Poko.
Malaya mkubwa sana.
So thank you mama yao, tumeshukuru sana na uende uturepresent vizuri pale Uganda.
Asante Maze, ona hii ni sweat tu.
Naona kitu inakuchoma na unaenda nayo.
Na nita perform nayo.
Eh.
Mbarikiwe sana bro.
Asante sana.
Asante.